Ndugu wafugaji wetu wa Saore Company Limited, na wasalimu kwa jina la Jamhuri. Tumekuwa tukifanya shughuli za ufugaji yapata miaka 4 sasa. Katika ufugaji tumeweza kugundua vitu vikuu viwili. Jambo la kwanza ni kwamba Watanzania wanaendelea kuchapa kazi, na jambo la pili, Watanzania wanaendelea na maendeleo yao. Lakini sisi kama kampuni ikiwa ni pamoja na kuwaunga mkono wafugaji wetu, lakini pia kuwaunga mkono Watanzania wenzetu, lakini sio Watanzania tu, pia wanajumuiya ya Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu sisi Waafrika ni wamoja. Kwa hiyo tumegundua kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikamzuia mfugaji kushindwa kufanya ufugaji, lakini pia mfugaji kushindwa kuendeleza kipato chake. Jambo kubwa hasa ambalo linapelekea hilo, kitu cha kwanza ni mtaji. Ukizingatia kwa mfano mtu mwingine ukimwambia sungura ni shilingi 400,000, anaona kabisa hii sio sungura, ni mbuzi, au hii sio sungura ni ng'ombe, au yani ni shamba. Lakini kwa nini sasa tunafanyaje sisi kama kuchangia katika gurudumu la maendeleo? Tumekuja na promotion ambayo itakuwa inaanza tarehe 23 na hii promotion itaenda mpaka tarehe 30. Hii promotion ni kwa ajili ya kuwasaidia wafugaji wale ambao wanaona wao upatikanaji wa mtaji ni mdogo. Kwa hiyo ukiangalia biashara nyingi za kilimo zimekuwa ni ngumu kupata mkopo kwa sababu ya masharti, kwa sababu ukichukua mkopo leo unategemea mwisho wa mwezi uvune. Kwa mfano umeanza kulima matikiti, matikiti utaanza kuvuna baada ya miezi 3, lakini mkopo ukichukua ni kwamba kesho yake unatakiwa uende benki, baada ya mwezi mmoja uende benki kurejesha. Utarejesha nini wakati hujaanza kuvuna? Ambayo imekuwa kasumba kwa wafugaji wengi au wakulima wengi. Anakopa mkopo milioni 50, alafu anatenga milioni 20, anaanza kuirejesha kabla ya kuiwekeza, jambo ambalo sasa limekuwa likimfanya mkulima siku zote aendelee kuonekana ni mtu wa hali ya chini. Lakini sisi kama Saore tumekuja na njia mbadala ya kumuinua mkulima na kumfanya mkulima kama atakuwa na mkopo aweze kurejesha kwa wakati. Na njia hiyo ni kwamba ukizingatia ufugaji wetu wa sungura ni kwamba unaweza ukavuna mazao matatu. Unavuna vifaranga, unavuna mkojo, unavuna kinyesi. Kwa kawaida sisi tumekuwa ni kwamba ukianza ufugaji leo tunategemea baada ya miezi 3 utaanza kurejesha kupata mavuno kila mwezi mara moja kwa kuuza vifaranga, mkojo pamoja na kinyesi. Lakini ili sasa mkulima wetu aweze kufuga kisasa, lakini pia aweze kuendana mahitaji ya kibenki na mahitaji ya mikopo ambayo ipo na masharti ya mikopo. Na sasa hivi tunamshukuru rais wetu, sasa hivi at least sasa hivi watu wa kilimo, kuna benki ya kilimo sasa hivi wanatoa mikopo yenye masharti nafuu kwenye sekta ya kilimo na sekta ya ufugaji. Lakini pia tumshukuru waziri wetu, waziri wa mifugo Mheshimiwa Bashe, pia na yeye ameweka mazingira rafiki kwa vijana kuwekeza kwenye kilimo. Imekuwa ni changamoto kwa vijana wengi kuingia kwenye kilimo kwa sababu kilimo kilikuwa kinaonekana ni adhabu. Kwa hiyo sasa hivi tunasema attractive agriculture. Agriculture must be attractive. Sasa kama sisi Saore tutafanya kilimo, tunajaribu kuunga mkono serikali yetu kwamba lazima kilimo kiwe kinavutia. Kama sisi ni vijana tumemaliza chuo kikuu, lakini sasa tumeamua kuwekeza kwenye kilimo na tunasaidia wafugaji wengi, tunasaidia Watanzania wengi. Basi ni wito kwa vijana wanaomaliza vyuo, ni wito kwa wazee ambao wafugaji na wakulima ambao wako mjini na vijijini kuja kuwekeza kwenye biashara ya ufugaji wa sungura ili tufuge kibiashara. Ili sasa tuweze kuendana na hali ya sasa ya kidijitali, ni kwamba wewe ukianza ufugaji leo, tunategemea umeanza leo tarehe 22, tarehe 22 mwezi unaofuata utaanza kuvuna mkojo na kinyesi. Kwa sababu ukimchukua sungura leo, kesho anakojoa. Lakini pia mwezi unaofuata, mwezi unaofuata na mwezi wa tatu ndipo utakapoanza kutuuzia vifaranga. Hiyo ni ya kwanza. Lakini jambo la pili, tukiachilia mbali sana kwenye masuala ya kusema tutakuwa tunavuna kila mwezi Ukichukua sungura leo, alafu baada ya mwezi utaanza kuvuna, kila mwezi utaanza kuvuna. Tukiachilia mbali hiyo, kuna ofa nyingine ambayo ni kiasi cha malipo kwa kilo moja ya sungura. Maisha yanapanda, lakini tumetoa ofa ambayo hiyo ofa kwa mtu ambaye ataanza ufugaji kati ya tarehe 23 mwezi Julai mpaka tarehe 30 mwezi Julai, huyu mtu atakuwa na ofa hii mwaka mzima. Na hii ofa iko kwenye manunuzi. Manunuzi yetu tumekuwa tukinunua kilo moja ya sungura akiwa hai shilingi 10,000, lakini kwa hawa watakaoanza ufugaji kwa hii miezi mitatu ni kwamba watakuwa wanauza kilo moja shilingi 20,000 na mkojo lita moja grade A shilingi 20,000. Manake grade B itakuwa ni shilingi 10,000 na grade C itakuwa ni shilingi 4,000 na grade ya mwisho kabisa itakuwa ni shilingi 1,000. Na haya malipo yataanza tu mara mwezi mmoja mara baada ya mfugaji wetu kuanza ufugaji. Hii ni kampeni ambayo ni ya kuweza kufanya kilimo kionekane ni cha kuvutia, lakini ni kampeni ambayo inataka tuoneshe kwamba dunia kwamba kutokana na ufugaji wa sungura watu wanaweza kuwa mabilionea. Kutokana na ufugaji wa sungura watu wanaweza kutimiza ndoto zao. Wanaweza ukaishi nyumba ya ndoto yako ukitokana na ufugaji wa sungura, lakini unaweza ukaendesha gari la ndoto yako ukipitia ufugaji wa sungura. Sio hiyo tu, unaweza ukatimiza ndoto zako za kuipa familia yako maisha yaliyo bora. Kama unataka watoto wako wasome shule nzuri, unataka watoto wako waishi maisha mazuri, wakae mazingira mazuri, ufugaji wa sungura ni suluhisho. Na kuilinganisha sasa hivi sapoti ambayo inatoka serikalini kwa vijana kuwekeza katika kilimo, lakini kwa watu wote kuwekeza katika kilimo, kwamba kilimo sasa hivi sio adhabu kama ilivyokuwa imezoeleka zamani, kwamba zamani ukiwa shule ukifanya kosa kidogo tu unachapwa mijeredi, kwa hiyo au unapelekwa shambani unapewa ploti ya kulima. Kwa hiyo sasa vijana wamekuwa na mtazamo hasi juu ya kilimo. Kwa hiyo mtu akisikia unamwambia kuwekeza kwenye kilimo ni kwamba anafikiri kwamba ni adhabu. Lakini mimi nawahakikishia, mimi kama Mtanzania ambaye nimesoma shule zetu hizi za Kitanzania, kwa hiyo najua mazingira yetu ya shule, lakini pia naweza nikawaambia kwamba kilimo cha sungura ni kilimo ambacho kitamfanya Mtanzania wa aina yoyote aweze kutimiza ndoto zake. Mtanzania wa hali yoyote aweze kufikia ndoto zake. Kama wewe lengo lako ni kujenga nyumba ya ghorofa, karibu tufuge sungura. Kama wewe ni kuendesha gari ambalo labda tuseme Lamborghini, labda Rolls Royce, njoo ufuge sungura. Karibu sana Saore Company Limited. Hii ofa itaanza leo tarehe 23 na itaisha tarehe 30 mwezi wa 7, na hii ofa ina package zifuatazo. Package ya kwanza ni kwamba ukichukua sungura utakuwa unavuna kila mwezi mara moja. Hatutasubiri miezi mitatu kama ilivyokuwa kawaida yetu mwanzo, na hiyo tunataka kwamba kwa wale watu ambao wanapata mikopo yao ya kuwekeza katika ufugaji ili waweze kumudu kufanya urejeshaji wa mikopo hiyo. Hiyo ni package ya kwanza, kwamba ukianza ufugaji leo utakuwa unauza unavuna kila mwezi mara moja. Lakini package ya pili ni kwamba kila sungura utakayekuwa umemnunua, utakapoanza kuzalisha wale vifaranga, bei zitakuwa ni double. Yaani mwaka huu sasa mwezi wa 7, mwaka wa serikali unaanza tarehe 1 kesho kutwa, tunasema kila kitu kwa wafugaji wetu ni double double. Na hii ni kwa ajili ya kujaribu kufanya kilimo kiweze kuwa ni cha kuvutia. Kilimo ni kizuri na kilimo kinavutia. Kwa hiyo sasa tunawakaribisha wafugaji wetu. Kwa hiyo ukianza ufugaji katika mwezi wa Julai, kilo moja ya sungura wa yule kifaranga wa nyama utakuwa unauza kilo moja shilingi 20,000, lakini pia utakuwa unauza mkojo ambao ni daraja la kwanza lita moja shilingi 20,000 pia. Na grade B ambayo ilikuwa ni shilingi 5,000 utakuwa unauza shilingi 10,000, na grade ya mwisho ambayo ilikuwa ni shilingi 500 utakuwa unauza shilingi 1,000. Hiyo ni package ya pili. Lakini package ya tatu ni kwamba kwa mtu atakayechukua sungura watano wa mbegu, ukinunua sungura watano wa mbegu utapata sungura wawili bure ambao ni majike wazazi bure, na ukichukua sungura 10 wa mbegu utapata sungura 4 bure. Asanteni kwa kunisikiliza. Saore Company tupo kwa ajili yako.
Kama wewe pia ni mfugaji wetu, ulishaanza ufugaji, unaruhusiwa kuingia kwenye ofa hii kwenye package mpya ya Julai. Na mfugaji ambaye tayari ameshaanza ufugaji, kwa mfano wewe una sungura watano, basi unataka kuingia kwenye ofa hii, unanunua sungura wawili katika huu mwezi, basi mkataba wako utabadilika, utaingia kwenye ofa ambayo kilo moja ni shilingi 10,000. Na kama kuna mtu ambaye ana sungura 10 ambayo tayari ni mfugaji wetu ana sungura 10, anaruhusu siwa katika ofa hii kuchukua sungura watano, atapata sungura mmoja bure, lakini atakuwa ameingia kwenye ofa ya kuuza sungura kilo moja ya sungura shilingi 20,000 na lita moja ya mkojo wa sungura shilingi 20,000. Kwa hiyo hiyo ofa ni kwa ajili ya watu wote ambao hawajaanza ufugaji, lakini pia ni kwa wafugaji ambao tayari wanao, na pia mtakuwa transformed kuingia kwenye masuala ya kuvuna kila mwezi mara moja. Asante sana, karibu sana Saore Company Limited.